Tournament yetu inaanza Jumatano. Insha Allah katika siku mbili tatu zijazo kocha wa Simba atakuwa hadharani na atakuwa ameshaanza kazi. Fahamuni tu tutakwenda kwenye mashindano haya tukiwa na chief coach mpya atakayesaidiana na Suleiman Matola pamoja na wasaidizi wengine wawili ambao hawa tutaanza kuwataja kuanzia kesho maybe. Lakini muelewe kwamba tutakwenda na chief coach mpya kwenye tournament hii na atakuwa ameshaanza kazi. Leo ni Friday, tournament ni Jumatano. Kwa hiyo tuna 5 days hapa. Kwa hiyo msiwe na haraka. Kama mlivyokuwa hamjafanya haraka kwenye issue ya tournament hii, fanyeni subira. Fanyeni subira, mtamjua kocha. Na ni kocha ambaye ameshafundisha Afrika, ana experience ya Champions League ya Afrika. Target yetu ni semi final. Msisahau. First target yetu semi final ile. Lakini target mama ni ligi kuu na FA. Yaani hapa lazima muelewe vizuri lugha ndio.
Kabisa.
Target kuu ni semi final ya Champions League. Target mama, unajua maana mama nikisema ni ligi kuu ya Tanzania na FA. Na tutamwambia kocha mpya hizo ndio target zetu. Yaani mtu asidhani kwamba kwa sababu wengine wanasema Simba imeingia kwenye group stage haita concentrate na ligi kuu. Juzi nilikuwa naambia bosi wangu hapa, naambia mama, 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 Champions League ina raha yake, lakini kwangu mie hapa nyumbani bwana patamu. Kwa hiyo muelewe, na kocha ataambiwa hivyo, CEO kishasema lazima aambiwe hivyo, ajue wana Simba wanatamani sana kufanya vizuri kwenye Champions League na kufikia malengo ya bodi, na mwenyekiti wetu mnajua anavyoipenda Champions League, lakini hatutasahau ligi ya nyumbani. Tutawekeza very serious katika results za nyumbani na Champions League.
Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko. Ndio hapa. Timu kwa sasa hivi wako kwenye mapumziko, na kesho Bwana Haji alivyosema tunamtangaza mtu rasmi. Na tunapomtangaza yule mtu, timu itakuwa chini yake. Ndio maana timu itaingia kambini kuanzia Jumapili. So kesho tunapomtangaza yule mtu itakuwa chini yake, Jumapili timu inaingia kambini. Na ile ya Taddeo Lwanga. Taddeo ni mchezaji halali wa Simba. Ana leseni ya kucheza Tanzania pamoja na ile ITC na approval ya kucheza CAF. Taddeo kwa mujibu wa katiba ya TFF kuna kanuni 63 inasema kwamba mchezaji wote kama anahitajika kwenye mashindano ya kimataifa, kulikuwa na CAF window, nakumbuka 30th November alisajiliwa kabla ya ile CAF window. Ndio, free agent player. Swali la pili, Kahata.
Hilo la Kahata kwamba anaachwa,
Yes. Kahata pia, turudi tena.
Sio kuachwa, hayupo kwenye usajili wa ndani na ameingia perfect ambaye ataenda kucheza tournament za ndani, atacheza Champions League.
ngoja nini, mi nadhani
Samahani, kumradhi, naomba sio.
shewe, unawezaje kunipanga nani wa kujibu hapa?
Mwacha, anaweza kujibu. Mtu yoyote anaweza kujibu swali.
Wewe kwa nini unaogopa nisijibu mimi? Mbona unakuwa na hofu? Tulia shekhe, tulia.
Mtu yeah, unajua
Press, tulia tu. Usichague nani wa kujibu swali. Hapana, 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 hapana.
Haji, sio sawa.
Mimi ndio media officer wa Simba.
Ndio.
Right? Mimi ndio media, hahitaji siasa, nahitaji, lakini mimi ndio msemaji wa Simba. Sio ni mtendaji mkuu, mimi msemaji wa Simba. Hata kumpa nafasi ya kuzungumza hapa ni kwa sababu tumetangaza jambo kubwa. Hauna right ya kupanga nani ajibu swali.
Ndio.
Issue ya Kahata na wachezaji wengine wote usajili wake tutauzungumza wakati wa utambulisho. Right now ni Champions Cup, Simba Super Cup. Lakini hatuwezi kujadili hapa habari ya kukatwa wachezaji alafu tunazungumzia utendaji wa nini. Story ni Super Cup brother. Nazungumzia jambo kubwa la kidunia, unazungumzia habari ya mchezaji mmoja. Another question. Lakini nikijibu tu kwanza hilo la mwanzo, Hili jibu lake ndio lile lile jibu la mwanzo. Nani ataingia, nani atatoka wakati wake utakapofika. Lakini kujua nani alifanya selection, Simba kwanza kwa kipindi hiki kocha toka ameondoka alikuwa ametoa mapendekezo yake, ameacha maelekezo yake na ameondoka kwa heshima katika klabu hii, hana mgogoro. Yeye kama alivyokuwa head coach yoyote tulimheshimu, tuliheshimu mapendekezo yake. Bado tunao staff wengine wa technical bench akiwemo assistant coach. Tuna kamati ya ufundi ya klabu ya Simba, tuna kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Kwa hiyo hawa kwa pamoja walifanya maamuzi sahihi kwa interest pana ya klabu ya Simba. Nadhani nimejibu.
So kesi yake yeah, najua, yeah.
Sio hii jambo lake la kiutendaji. Hili sasa la kiutendaji hili.
Kama tulivyotangaza kwenye mitandao, kesi ya Jona iko kwenye kamati ya nidhamu, na ile kamati ilikaa, bado inaendelea kufanya uchambuzi, na kesho Jona anakaa na kamati kusikiliza ile kesi yake, na wao watatoa mapendekezo kwa management. Sio wanatoa order, wanasema tunapendekeza A, B na C. Then mimi nitayapokea, tayatatua, alafu taamua hii sawa, hii sio sawa, alafu tutaendelea.
Okay.
Ile kamati husika. Ningependa ibaki kwenye ile kamati husika.
Ngoja niko kuongezea tusema CEO. Guys, binadamu wote makazini kwetu wakati mwingine tunakosea. Ni very unprofessional tukianza kuanikana makosa yetu hata sisi wenyewe maofisini kwetu.
Kabisa.
Yaani kuna vitu tu ule utu tu. Unaweka utu mbele kuliko story yenyewe. Pata picha huko ofisini kwako wewe uliharibu, alafu bosi wako au ofisi yako iamue kutangaza madhambi yako kwenye public, au kumwambia tu hata mkeo au mume wako, utajifikiria vipi? Simba ni club kubwa ina utaratibu wake wa utoaji habari. Itoshe kusema kwamba alifanya makosa ya kinidhamu, alisimamishwa na jambo lake liko katika kamati ya nidhamu, kwa maana kamati ya maadili. Nadhani kesho kama alivyosema CEO watalimaliza. Baada ya hapo new page itafunguliwa.
Kakaji, samahani na swali.
CEO jana alizungumza, lakini nadhani iko hivi, sisi tumedhamiria ile wiki ya Simba ile, katika kila mwaka wiki ya Simba kuwe na kitu kama hiki, yani uwe na muendelezo. Umeuliza swali la maana sana, kwa sababu tournaments kama hizi haziwezi kuwa zinafanyika kwa ajili tu ya jambo fulani.
Kabisa.
Kwa hiyo jana tumefanya maazimio kwamba sasa katika ile wiki ya Simba ile, unajua kuna ile wiki ya Simba ambayo tunakwenda huku tunafanya activities tofauti, kuwe na jambo hilo.
Simba.
Hatutakimbia kilomita 10 wala marathon, tutafanya ligi kubwa ya mpira unaotuhusu sisi watu wa mpira. Tutakimbizana sisi mabio, tutacheza mpira wetu.
Kama hamna maswali
Naitwa Priva kutoka Channel 10. Swali la kwanza.